Moja ya kitu kinachowazuia watu kupata matokeo makubwa ambayo wanakuwa wanastahili kupata ni kwa sababu wanaacha kufanyia kazi yale mambo ya msingi wanayotakiwa kuyafanyia kazi, wanaacha kuyafanyia kazi mapema. Mtu anaanza vizuri, anafanyia kazi kile anachopaswa kufanyia kazi, baada ya muda anaishia njiani. Sasa huwezi kupata matokeo unayoyataka kwa kuishia njiani. Huwezi kupata matokeo hayo. Ukweli ni kwamba kama utakuwa mtu wa kuishia njiani, maanake mara zote utakuwa tu unafanya, unaenda, unaishia njiani. Hilo umeachana nalo, umechukua tena jingine, umeanza, umefanya, umeishia njiani. Hilo nalo umeachana nalo. Unachotakiwa kufanya ni kuchagua jambo moja ambalo utafocus, utaweka nguvu zako, utalipambania kweli bila ya kurudi nyuma mpaka uweze kulifanikisha. Safari ya maili 1000 inaanza na hatua moja. Ukitaka kufanikisha makubwa, lazima uanze na hatua ya kwanza. Na unavyoanza hiyo hatua ya kwanza haimaanishi kwamba uishie njiani. Manake ukija tena kuja kuanza, ukiishia njiani, ukija tena kuanza, unaanza tena upya. Hebu siku sio nyingi nilikuwa naongea na mtu mmoja ambaye anamiliki biashara moja kubwa hapa town, lakini atakuwa anasafiri, anaenda nje ya nchi kwa muda mrefu sana, almost zaidi ya mwaka mmoja. Sasa concern yake kuhusu biashara kwamba je, hii biashara inaendaje kwa kipindi ambacho hatakuwepo, sababu mfumo wa biashara bado haujakaa vizuri. Sasa lakini anachokiona kwamba hawezi kusimamisha biashara hata kama hatakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu ile atakaporudi akija kuanza inabidi aanzie sifuri. Kwa hiyo ni bora hiki kitu kiwe kinaenda kuliko kuja baadaye kuanzia sifuri kabisa. Ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema sio kwamba pale utakapokuwa umefanyia baadhi ya vitu na havileti matokeo basi uendelee tu kuving'ang'ania, hapana. Lakini kama kuna kitu umechagua kukifanya, umeweka lengo lako kuu la mwaka 2024, kabla ya kuamua kuachana nalo, ebu endelea kusonga mbele kwanza, uone nini hasa kiko mbele yako. Muda mwingine matokeo makubwa na mazuri yamekusubiri tu mita chache kutoka pale unapoishia. Ukiweza kuendelea mbele zaidi, hapo ndipo kuna matokeo ambayo yamekusubiri wewe na ambayo ulikuwa ukiyataka. Mimi naitwa Rweyongeza Godius kutoka Songa Mbele. Unaweza ukajifunza zaidi mafunzo yetu kupitia tovuti yetu blog ya Songa Mbele, andika Google www.songambele.co.tz. Lakini pia kupata vitabu vyangu, wasiliana au piga kwenye simu kwenye hii namba 0684 408 755. Nina pia programs nzuri za uandishi, za kutuma message na nyingine kwa ajili ya WhatsApp marketing. Kupata hizi program tumia namba hii hapa 0678 84 83 96. Karibu sana.